Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana. Na nashukuru Mungu mchana wa leo kwa sababu ya umbali huu. Ninajua sio kwa nguvu wala uwezo, bali ni kwa neema yake na ninamtukuza. Pia ninatoa shukrani zangu kwa wachungaji wetu, our dad and our mom, na kwa viongozi wote wa kanisa kwa sababu ya kukubaliana na kunipatia hii nafasi ili nisimame mbele zenyu na tugawane neno la siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni wetu siku ya leo, ninaitwa Ann Njoki wa Kuria na nimeokoka. Yesu ni Bwana na msaada wa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na bila kupoteza wakati, ningetaka tuingie katika neno la Bwana ambalo ameweka ndani ya moyo wangu, na siku ya leo tutagawana neno kuhusu kuzalia Mungu wetu matunda mema ama matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tunavyoelewa ya kwamba matunda ni lazima yazae kwa miti ama kwa mimea. Bwana atukuzwe. Matunda huzaa kwa miti ama kwa mimea. Na pia matunda ni za aina mbili. Kuna matunda ambayo yanaweza liwa na wanyama ama wanadamu, na matunda mengine haiwezi kuliwa na wanyama wala wanadamu, hata yanakuwa ni poisonous. Bwana asifiwe. Na pia matunda yanaweza kuwa ni makali, mengine ni matamu, mengine yanakuwa haina ladha, yaani yanakuwa ni tasteless. Bwana asifiwe. Pia tunda sio ya size moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matunda size yake ni kubwa, mengine size zake ni ndogo. Kuna kubwa kama malenge. Matunda mengine, kuna ingine tulikuwa tunakula tukiwa watoto, si hata kuona, na yote ni matunda. Mengine yanazalia juu kwa miti, mengine yanazalia kwa mchanga, yani saizi yake si kubwa, miti yake ama mimea yake si kubwa, na mengine yanazalia kule chini ya mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Na yote ni matunda. Pia kuna maeneo tofauti kulingana na climate. Unakuta maeneo haya matunda fulani hayawezi zaa maeneo haya, na pia unakuta maeneo mengine matunda kuna maeneo ambayo matunda hufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na yote pia ni matunda. Na hii climate inaweza kuwa inatuma matunda yafanye vizuri saidi hii, na saidi hii ingine huwezi yapanda kwa sababu climate ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kuna mahali ambapo kama na huku chini unakuta ni kwa kahawa, lakini ukipanda mahindi haziwezi fanya vizuri. Ukikuja saidi ya juu unakuta climate yake inafanya mahindi iwe nzuri, lakini haiwezi kuwa kahawa. Bwana asifiwe. Wale ambao tunalima kahawa tunajua saidi ile ya chini ni ya kahawa. Mwathani ya roho. Na ningetaka neno la Bwana lituelekeze ili tuone tofauti ya matunda na miti yake na vile tutakavyoitambua. Miti tutaitambua kulingana na matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tuingie katika neno na tutaona neno katika Luka Mtakatifu sura ya 6. Luka Mtakatifu sura yake ni ya 6. Luka Mtakatifu sura ya 6 na mstari wa 43. Luke 6 and verses 43. Na nitasoma.
Kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulika kwa matunda yake. Maana katika miiba hatuchumi tini, wala katika michongoma hatuchumi zabibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile nilitangulia kusema ya kwamba matunda ni aina mbili. Neno la Bwana linatuambia ya kwamba hakuna mti mzuri uwezae kuzaa matunda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mti mzuri mbaya. Yaani neno linatuambia kuna aina ya mti ambao ni mzuri na kuna aina ya mti ambao ni mbaya. Kwa hivyo vile nilitangulia kusema ya kwamba matunda ni aina mbili. Kwa hivyo kuna matunda mabaya na matunda mazuri. Neno linaendelea kutuambia ya kwamba hatuwezi chuma tini katika miti ya miiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo miiba huzaa matunda yake na mtini huzaa tini. Bwana asifiwe. Neno linaendelea kutuambia ya kwamba hatuwezi kuchuma kwa michongoma, hatuwezi chuma zabibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo zabibu huwa zinachumwa kwa mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Na matunda ya mchongoma yanachumwa kwa mti wa mchongoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno linatuambia kuna mara mbili ya matunda, matunda mazuri na matunda mabaya. Na mti mbaya hauwezi ukazaa matunda mazuri. Mti mzuri hauwezi ukazaa matunda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile tunalinganisha na mti wa matunda. Na neno limetuambia ya kwamba tutatambua matunda mazuri kulingana na mti mzuri kulingana na matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutatambulika kulingana na matunda yetu, na tutatambulika saizi hata ya neema iliyo juu yetu, maana hapa climate ni neema iliyo juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutatambulika kulingana na neema iliyo juu yetu na kulingana na mazao tutakayoyazalia Mungu wetu kulingana na neema. Bwana Yesu asifiwe. Na hatujabarikiwa, yani tumebarikiwa tofauti. Wewe umebarikiwa na hii neema, na mimi nimebarikiwa na hii neema, na mwingine amebarikiwa na neema nyingine ya aina yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wako ambao wamebarikiwa na neema nyingi. Kama wachungaji wanakuwa na neema nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuta mtu ameteuliwa kuwa mchungaji, ako na kipawa cha uombezi, ako na kipawa cha kufundisha, na ako na vipawa vingine vingi. Bwana asifiwe. Na sio kwa wachungaji peke yao, bali hata kwa watu wa kawaida wako na neema nyingi. Na kuna mwingine unakuta neema yake ni moja peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na atazaa mazao kulingana na hiyo neema yake iliyo juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na pia neno linaendelea kutuambia ya kwamba hata manabii unaweza watambua kwa matunda yao. Maana neno linasema katika Mathayo 7 na mstari wa 13 ya kwamba kuna manabii wa uongo. Na neno linatuambia tutawatambua kwa matunda yao. Maana hutujia kama wamejivika ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutawatambua tu kwa jambo moja, kwa matunda yao. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tuone vile tutakavyozalia Mungu wetu matunda yatakayomfurahisha yalinganayo na toba. Bwana Yesu asifiwe. Tuenende katika kitabu cha Yohana. Yohana ni 15. Ni neno ambalo tulianza kufundishwa hata tukiwa watoto wa Sunday school. Hata hawa wetu huwa wanatuletea hii memory verse, na leo ninajua itatujia Ikiwa mpya. Yohana ni 15 mstari wa kwanza tutasoma hadi mstari wa 8. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, na ninatasoma. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Nami mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu hukusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu, na vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia Yesu yeye ndiye mzabibu wa kweli, na Baba yake ndiye mkulima, na kila tawi ndani yake lisilozaa huliondoa. Bwana atukuzwe. Na kila tawi ambalo huzaa yeye hulisafisha ili liendelee kuzaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa kuondolewa yale matawi, hii ni kuprune, si ni kuondolea matawi, si ni pruning. Sasa wakati wa pruning unapo kule kwetu nyumbani ninaona kuna aina mingi za miti za matunda, na wakati ninaonaga baba wa elimu akiniambia ataita expert ili akuje apruni ile miti. Na huyu expert wakati anapokuja anakuja na vifaa vyake vya kupruni hii miti. Hakujagi kupruni na panga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vifaa spesheli za kupruni hii miti, na wakati anakuja nazo anaziosha kutumia dawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio asiletee ile miti magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Zamani nilikutilia wakati madaktari walikuwa wanachemsha sindano. Nafikiria watu wengi walikutilia, lakini kuna wenye hawajui hivyo. Ukienda hospitali ukiandikiwa kudungwa sindano, ulikuwa unaambiwa ukae kando ukojee sindano zichemshwe. Kwa nini? Ndio zisipitishe virusi kutoka kwa mtu mmoja hadi mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nasi wakati tunafanyiwa pruning na huyu Mungu wetu, anatuprune agatupashirira. Mwathani arogocwo. Ya anatuprune na kunaitwa nini? Kutupashirira, anatuchunga ili tusipate yale maradhi, tusipate vidonda, kwa sababu tukipata yale maradhi, kama mtu ukipata haya maradhi itarudi chini. Kabla ilikave kupona ile vidonda, itarudi chini. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi anatuchunga tusipate vidonda na tusipate ile virusi, ili tusirudi chini tukose kuzaa mazao. Kwa maana neno linatuambia ya kwamba tawi ambalo linazaa analisafisha, analiondolea uchafu wote, ili lizidi kuzaa mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tunapruniwa ili tuendelee kuzalia Mungu wetu mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Neno likatuambia matawi ambayo hayazai kuyaondoa, na yakishaondolewa yanakusanywa, yanatupwa nje, yanawekwa moto, yanateketea. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunafanyiwa pruning ni wakati tunaondolewa mambo yenye yanatuzingira, mambo ambayo yametufunga, mambo ambayo yanatuzuia kuzalia huyu Mungu wetu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi yanaweza kutuzuia kuzalia Mungu wetu matunda. Kuna mambo kama magonjwa, kuna mambo kama umaskini, kuna mambo kama ukosefu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo yote yanatuzuia kuzalia Mungu wetu matunda, kwa sababu wakati tuko katika hali ya ukosefu, unakuta hata katika ibada hatuonekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukizalia huyu Mungu wetu matunda, yeye mwenyewe anatufanyia pruning, anatuondolea hayo mambo ili tuweze kuzaa zaidi katika huduma zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tunaweza kuondolea hata marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marafiki wa kiroho wanaweza ondolewa katika maisha yako ili uweze kuzalia huyu Mungu wetu matunda. Bwana asifiwe. Wakati tulipokuwa wadogo tukilelewa, kuna marafiki mama yetu alikuwa anatuambia ndikwenda icera rĩa ng'ania, Mwathani arogocwo. Ni kwa sababu alijua tukitembea na huyo rafiki hatutafikia hatima zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi pia kuna maadui, kuna marafiki wataondolewa hata katika huduma zetu ili tuweze kufikia hatima ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tusiwe ni sisi marafiki tutaondolewa kwa marafiki wenzetu ili watimize kusudi la Bwana wao. Mungu wetu asifiwe. Na pia tujihadhari tusikaondolewe hata kwa hatima zetu na marafiki wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuweze kuzalia Mungu wetu matunda ili tuwe wanafunzi wake kamili. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tulikuwa tunasoma verse 3 inasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno nililowaambia. Bwana asifiwe. Kupitia neno la Mungu tunasafishwa, tunakuwa wasafi, tunaweza kuzalia Mungu wetu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu ni maji, inasafisha maisha yetu, inasafisha mawazo yetu. Hili neno linasafisha hata na mioyo yetu, na tunaweza kuzalia huyu Mungu wetu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea katika verse 4 inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia tukae ndani ya Yesu na yeye akae ndani yetu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Branch haiwezi kuondolewa kwa mti na ikazaa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia hivyo ndivyo nasi tulivyo. Hatuwezi kuzaa matunda tukiwa peke yetu, lakini tukikaa kwa huu mzabibu wa kweli ambaye ndiye Yesu Kristo, tutaweza kumzalia Bwana wetu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kwa hiyo verse nyingine inayofuata, verse 5 inasema, mimi ndimi mzabibu nanyi ni matawi. Akaae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Bwana asifiwe. Neno linatuambia yeye ndiye mzabibu na sisi tu matawi. Akaae ndani ya huu mzabibu atazaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bila huu mzabibu, neno linatuambia hatuwezi lolote. Bwana atukuzwe. Tusipokaa ndani ya huyu Kristo hatutaweza kumzalia matunda. Bwana atukuzwe. Tusipokaa ndani yake hatutaweza kuzaa matunda yatakayomfurahisha. Kumbuka neno lilituambia kuna matunda mazuri na matunda mabaya. Kwa hivyo tunaweza kuwa katika huu mzabibu na tukose kuzaa mazao yatakayomfurahisha. Mwathani arogocwo.
Kwa hivyo tukae ndani yake na yeye akae ndani yetu ili tuweze kumzalia matunda. Tukiendelea katika nafasi hiyo ingine inasema, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu hukusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Mwathani arogocwo. Neno linasema ya kwamba tusipokaa ndani yake tutatupwa nje na tukusanywe na tukateketezwe kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile nilitangulia kusema ya kwamba tunalinganishwa na miti. Mti ni kweli tunaukata, ama matawi yale yakishapuruniwa tunayakusanya na tunayatupa nje na tunayateketeza kwa moto. Sisi leo, kwa maana sisi ni watu, sisi ni believer, hatutateketezwa kwa moto. Maana tusipozaa matunda na tukishapuruniwa tuondolewe kwa marafiki ambao Mungu anataka wawazalie matunda, hatutakatwa, hatutateketezwa. Kwa hivyo tutaonekana tu tuko na hatutazaa matunda na tutaendelea kulegea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu atusaidie ili tusikatwe, tuonekanage tu tuko na hatuzai matunda na tuko tu. Na hao watu ndio unakutaga hata kukosa ibada sio shida, hata kukosa kusoma neno sio shida, maana wametupwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hawazai, na hao ndio wanavuruta huduma za wengine nyuma. Bwana asifiwe. Wakati wa asubuhi tulipokuwa tukifundishwa neno, tuliambiwa wakati utaamua kuomba, sio watu wote watakupigia makofi. Wakati umeamua kusoma neno, sio watu wote watakupigia makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nasi pia tujihadhari, tusikose kuzaa, tukatwe, tuteketezwe na mambo ambayo yatatuzingira. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili tulifundishwa, tukaambiwa mambo yenye yanaweza kutuzingira na tukose kuzalia Mungu wetu matunda. Na tulifundishwa hata jinsi ya kutoka kwa mambo yenye yanaweza kuwa yamekuzingira. Bwana Yesu asifiwe. Tuzalie Mungu wetu matunda. Verse ya mwisho inasema, tuendelee verse 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu, kama vile mzaavyo sana, ninyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenyu, maneno yangu yakae ndani yenyu. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno lingine katika Colossians 3 verse 16 linasema, wacheni neno langu likae kwa wingi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Na hapa neno limetuambia tukikaa ndani ya Yesu, nayo maneno yake yakae ndani yetu, tutamzalia Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na tutamfurahisha kwa vile tuzaavyo sana, na pia tutakuwa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tukikaa ndani yake na maneno yake yakae kwa wingi ndani ya mioyo yetu, tuombe lolote tutakalo. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tutatendewa. Bwana asifiwe. Maneno yake yakae ndani yetu kwa wingi. Neno linasema, ya ujazavyo moyo wa mtu kinywa hunena. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ambayo yanajaa katika moyo wa mtu, kinywa hunena. Kwa hivyo tukijaza maneno ya Mungu ama neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, vinywa vyetu vitakuwa vikinena neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tuendelee tuone neno katika Zaburi. Zaburi Zaburi ni 1 verses 1 to 3. Zaburi 1:1 hadi 3, na nitasoma. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vile tunaweza kuzalia Mungu wetu matunda. Neno linasema katika Zaburi ya kwamba atakayemzalia huyu Mungu wetu matunda ni yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atakaye ambaye hatakwenda kwa watu waovu. Bwana asifiwe. Katika shauri la wasio haki. Mwathani arogocwo. Watu waovu, watu wakosaji, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Huyu ambaye atamzalia Mungu wetu matunda ni lazima asiende na kusimama katika njia ya waovu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona kuna mambo matatu katika hiyo basi. Kuna watu wasio haki, kuna wakosaji, kuna baraza ya watu wenye mizaha. Bwana Yesu asifiwe. Itherũ ihunjũku. Mwathani agocwo. Watu waovu, watu wenye dhambi na watu wenye mizaha. Kama unataka kuzalia huyu Mungu wetu matunda yaliyo mazuri, lazima ujiepushe na hawa watu wa vikundi vitatu, ambaye wasio kwenda katika shauri la wasio haki, uondokee watu wanaosimama katika njia za wakosaji, na pia uondokee baraza la watu wenye mizaha. Bwana asifiwe. Wakati mwingine baba yetu alituambia sio kila njia zote unafaa kupitia kama Mkristo. Bwana asifiwe. Na nilikuja kugundua ya kwamba kuna njia, hata mimi kuna njia wakati alinifundisha, kuna njia niliziacha kupitia. Kwa sababu ukipitia kwa zile njia ni lazima utaona maovu, masikio yako yatasikia, macho yatanajisiwa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu zile njia zimejaa mizaha, zimejaa dhambi, zimejaa watu ambao wanatenda matendo yasiyo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kwa hiyo verse nyingine, tuone ya kwamba mtu ambaye atazalia Mungu wetu mazao ni lazima ajifundishe kusoma sheria ya Bwana na anajifurahisha nayo. Neno linasema hapo verse ya pili ya kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kutafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Hiki ni kibarua cha kutafakari, kwanza kusoma na kuiweka kwa moyo wako na kuimeditate. Kutafakari ni kumeditate mchana na usiku. Tunafaa tumeditate hili neno la Bwana mchana na usiku. Na hiki ni kibarua kwa sababu tumesongwa na mambo, mambo yanatusukuma kutafuta pesa, utajiri, na ni lazima tutafakari hili neno ili liweze kuzaa mazao. Ni lazima likae ndani yetu, kisha tulitafakari, alafu likazae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linaendelea kusema hapo verse 3, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa wakati, kwa majira yake, na kila alitendalo litafanikiwa. Tukishaweka lile neno kwa mioyo yetu na tukilitafakari, tutakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Ule mti huzaa matunda yake kwa majira yake, wala majani yake hayanyauki. Bwana Yesu asifiwe.
Na kila jambo atakalolitenda atafanikiwa. Lakini kabla afike kufanikiwa na kabla matawi yasinyauke, lazima hapa kuna kibarua. Kibarua ni kusoma neno, kibarua ni kuweka neno kwa mioyo yetu kwa wingi na kulitafakari usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano mmoja Yesu aliupeana kwa umati wa watu wakiwa pamoja na wanafunzi wake. Akapatiana mfano wa mpanzi. Mwathani asifiwe. Na alipopatiana huu mfano, wanafunzi wake hawakuuelewa. Alipatiana mfano wa mpanzi ambaye aliondoka na akapanda mbegu. Na hizi mbegu zilikuwa aina nne. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ya kwanza ilianguka kwa njia, ingine ikaanguka kwa miaba, ingine ikaanguka kwa miiba, na ingine ikaanguka kwa mchanga ulio mnono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huu umati na hao wanafunzi hawakuelewa ule mfano. Wakati wanafunzi na Yesu walienda kando ya umati, wanafunzi walimuuliza awafafanulie ule mfano wa mpanzi, maana hawakuuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hadithi ni mrefu, iko katika Mathayo 13 na mstari hapo kuanzia 1. Lakini mimi ningetaka tu tusome mahali alifafanulia wanafunzi wake kuhusu huu mfano, na ninajua tunauelewa. Bwana asifiwe. Twende katika Mathayo Mtakatifu 13 na tuone vile alifafanua huu mfano wa hizi mbegu. Zingine zilianguka kwa njia na zikaliwa na ndege, zingine kwa miamba, na kwa sababu ya kukosa mizizi zilipomea zikakauka, na ya miamba zikasongwa kwa sababu zilianguka kwa miiba, zilisongwa na ile miiba, na wakati wa kuweka mazao hazikuzaa. Wacha tuone vile alifafanulia hawa wanafunzi wake huu mfano. Tusome Mathayo 13 mstari wa 18 hadi 23, na nitasoma. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huyu huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia, naye aliyepandwa penye miamba, huyu ndiye alisikiaye neno, lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara kuchukizwa. Naye aliyepandwa penye miamba, huyu ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyu ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, naye ndiye huzaa matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akafafanulia wanafunzi wake kuhusu huo mfano wa mpanzi. Akasema ya kwamba mbegu iliyoanguka kwenye njia ama kando ya njia ni huyu mtu ambaye anasikia neno la ufalme kama lile tunalolisikia siku ya leo, na anakosa kulielewa. Huja yule muovu na kulinyakua lile neno katika moyo wake, na hilo neno linakosa kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yake, katika huduma yake, na linakosa kuzaa matunda, linakosa mazao. Huo ndio mfano wa mbegu ya kwanza ambayo ilianguka kando ya njia. Mbegu ya pili ilianguka kwenye miamba. Neno linasema Huyu ndiye mtu alisikiaye neno na kulipokea kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki na udhia kwa ajili ya neno, mara huchukizwa. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ambayo ilianguka kwa miiba ni yule mtu ambaye analisikia neno kama lile tunasikia siku ya leo, na analiweka kwa moyo wake, lakini analipokea kwa furaha na halina mizizi ndani yake, linasongwa. Wakati kunatukia jambo la kumuudhi katika ufalme ama katika wokovu, wakati kumetukia jambo gũkagĩa maũndũ, huyu mtu huchukizwa, akikanyangwa huchukizwa, akinenwa anachukizwa, na analiachilia lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Linadumu ndani yake kwa muda na linakosa kuzaa mazao. Mwathani arogocwo. Neno linakosa mazao ndani yake, ndani ya maisha yake linakosa mazao, lakini alilisikia na akalipokea kwa furaha, lakini limekosa kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ya tatu akasema ilianguka kwenye miiba, na hii mbegu ikamea, na wakati ilishamea ikasongwa sana na ile miiba na haikuzaa mazao. Wakati alifafanua alisema ati huyu ndiye mtu, huyu ndiye alisikiaye neno na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali kulisonga lile neno likawa halizai. Mwathani arogocwo. Huyu hata sio umaskini, huyu ni indo, nĩ gũthĩnio nĩ indo. Bwana asifiwe. Udanganyifu wa mali, neno linakosa kuzaa. Tukaigua kiugo kama lile tunasikia siku ya leo, lakini linakosa nafasi ndani ya mioyo yetu kwa sababu ya shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Wakati tunahubiriwa, wengine mawazo yao yako kwa mambo ambayo waliacha, mwingine yako kwa ng'ombe zangu ndinatuĩra, mwingine katika biashara, mwingine katika shughuli zingine za utajiri, kudanganywa na udanganyifu wa mali. Bwana Yesu asifiwe. Neno tunapewa, lakini mawazo yako mbali. Neno linasongwa na hiyo mambo, shughuli na udanganyifu wa mali. Neno linasongwa na linakosa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tupatiane mawazo yetu yote kwa neno na tuliweke ndani ya moyo wetu ili liweze kuzaa mazao, kwa sababu shughuli ni mingi, utajiri ni mwingi. Hapa hakuna maskini, kwa sababu kila mtu ako na kitu yake ambayo anaweza waza juu yake. Kuna mwenye ako na shamba, wengine watoto, wengine biashara, wengine mambo yao, na hayo mambo ndio yanasonga hili neno. Wacha tupatie neno la Mungu nafasi ndani ya mioyo yetu. Hata kama shughuli ni mingi, kutafuta pesa ni kwingi, wacha tupatie neno la Mungu nafasi ndani ya mioyo yetu ili likaweze kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Mbegu ya nne ilianguka kwenye mchanga mzuri. Wacha tuone mbegu ambayo ilianguka kwenye mchanga mzuri ama udongo mzuri. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyu ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, naye ndiye azaaye matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Bwana asifiwe. Udongo ulio mzuri ni mtu ambaye analisikia neno, analielewa, analiweka ndani ya moyo wake, analitafakari kama vile tuliambiwa na neno katika Zaburi ya kwamba hili neno tukalitafakari mchana na usiku ili likaweze kuzaa mazao. Sasa hii mbegu ambayo ilianguka kwenye udongo mzuri ni yule mtu ambaye anasikia neno, analiweka ndani ya moyo wake, analitafakari usiku na mchana, na hili neno linazaa matunda katika maisha yake, katika huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tuzalie Mungu wetu matunda yatakayomfurahisha, maana sisi ndio matawi ya huu mzabibu.
Bwana asifiwe. Na tutaendelea tuone matunda ambayo Mungu anataka tumzalie, matunda ya Roho. Tutaona katika kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia tuone 5 na mstari wake wa 22. Matunda ya Roho. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo juu ya mambo hakuna samahani, nirudie 23. Upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutazalia Mungu wetu mazao, ni lazima tuwe na upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na pia uaminifu. Tuwe na upole na kiasi. Haya mambo yakiwa katika maisha yetu, haya ndiyo matunda ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupendane, lazima tuwe wakarimu, lazima tutuike andũ atugi, twendane. Neno la Bwana linasema upendo hauonei mtu mwingine uovu. Yaani wendo ni uhithaga mehia. Mwathani arogocwo. Sisemi tufiche makosa, lakini hata nikikuonea mambo ninaweza kukuficha maana ninakupenda, na ninaweza kukuombea maana ninakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe waaminifu. Hayo ndiyo matunda ya Roho. Bwana asifiwe. Na tukiendelea tutaona hatari za kutozalia Bwana wetu matunda. Bwana asifiwe. Yesu akapeana mfano mmoja wa mtu alikuwa na shamba lake la mizabibu, na kule ndani kulikuwa na mti wa mtini. Bwana asifiwe. Na huu mtini ulikuwa na miaka 3. Wakati alipoutembelea ili akauangalie, akakuta hauna mazao. Baada ya miaka 3 akaambia yule mtunzaji wa shamba lake, huu mti ataukata. Naye yule mtunzaji wa shamba akamwambia, hapana, usiukate, nipe angalau mwaka mmoja nilimie huu mti. Ukizaa ni vema, usipozaa uukate. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha tusome tu hilo andiko, liko katika Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu 13 mstari wa 6 hadi 9. Luka Mtakatifu 13 6 hadi 9. Nitasoma. Akanena kwa mfano, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka 3 hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, na nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Bwana Yesu asifiwe. Huu mti ulikuwa na miaka 3. Mwenye shamba akautembelea ili akaangalie mazao yake.
Akakuta haujazaa chochote. Akasema ni miaka 3 haujazaa, si hata unaharibu nchi. Neno linasema si hata nchi unauharibu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu vitu ambazo zimepandwa kule chini haziwezi kuwa kwa sababu ya unyevu na kivuli. Bwana asifiwe. Akasema uondolewe ili uache kuharibu mchanga. Naye mtunzaji wa shamba akamwomba angalau mwaka mmoja autilie mbolea na uaulimie. Ukizaa mazao ni sawa, uendelee uachiliwe ukazae matunda. Usipozaa ukatwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasi siku ya leo sisi ndio kama huu mti ambao pengine Mungu anatutembelea, akikuja kutafuta mazao ndani yetu asipate, anasema tukate. Naye Roho Mtakatifu anatuombea angalau mwaka mmoja ili tupaliliwe, ili tutiliwe mbolea, tukizaa sawa tuachiliwe tuendelee kuzaa, tusipozaa tukatwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtunzaji wa shamba, wakati hili neno lilikuwa linanihudumia, kuna jambo moja nilikumbushwa ya kwamba huyu mtunzaji hakusema akuluni huyu mti. Kwa nini? Kwa sababu neno lilituambia kupuruniwa ni kwa tawi ambalo linazaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huu mti kwa sababu haujaanza kuzaa, unaambiwa ukatwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alisema aupalilie na utilie mbolea ili uzae. Hapa nikajifundisha ya kwamba kama hatujaanza kuzalia Mungu wetu matunda, mambo zingine hazitaondolewa kwetu. Lazima tupigane na shida, lazima tupigane na magonjwa, tuweze kukalia hayo mambo ambayo yanatuweza, tuzizalie Mungu wetu matunda. Bwana Yesu asifiwe. Tukishashinda hizo vita zote na tuanze kuzalia Mungu wetu matunda, ndio tutakavyoondolewa yale matawi. Bwana Yesu asifiwe. Ile shida na magonjwa na ukosefu na kila aina yote ya mambo ambayo yanatuzuia kuzalia Mungu wetu matunda, lazima tupigane nayo mpaka tuyakalie, tuanze kuzaa matunda. Ili tukianza kuzaa matunda, tuanze kusafishwa, kuondolewa yale mambo ambayo yalikuwa yanatufunga. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo ambayo yalikuwa yanatuzingira tunakosa kuzaa matunda, ni lazima tuyakalie, ni lazima tukuje juu yake. Tukizaa tuanze kupuruniwa. Lakini kama hatujaanza kuzaa, hapa mambo ni mawili: tupaliliwe, tuwekwe mbolea, ili tukizaa vema tuachiliwe tuzae matunda. Tusipozaa tunakatwa. Mwathani arogocwo. Kila mtu ajihadhari, maana neno limetujia siku ya leo ya kuzalia Mungu wetu matunda. Na hili neno likiwahudumia, nami naomba pia linihudumie, maana hata mimi ni tawi ndani ya mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea tuone ya kwamba pia kuna mfano mwingine. Yesu akitembea na wanafunzi wake, alikuwa anatoka Bethania kwenda Yerusalemu, na akahisi akiwa njaa. Bwana asifiwe. Akaona mtini kwa mbali, akaona ukiwa na majani mazuri na ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Akafikiria aukaribie, pengine anaweza ona tunda moja ama mbili ya kule ili aondoe njaa. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema wakati alifika kwa ule mti hakupata kitu cha kukula. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya njaa akalaani ule mti, akasema tangu leo hata milele mti, matunda ya ule mti usiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hapa kwa huu mfano uko katika Mark 11:12, hatutasoma kwa sababu ya muda wetu. Hata kama hakuwa anafundisha wanafunzi wake kuhusu kuzaa matunda, hapa alikuwa anawafundisha kuhusu imani. Maana walipoenda Yerusalemu na jioni yake wakarudi, kesho yake wakipitia hapo walikuta ule mti umenyauka.
Kwa sababu, kwa nini mti ulilaaniwa? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu haukuwa na matunda. Na neno linasema vizuri hapo mkisoma kwa muda wenyu ya kwamba haukuwa wakati wa tini, haukuwa wakati wa kuzaa tini. Kila kitu kina wakati wake. Nakuta wakati huu kuna tini, wakati huu mwingine hakuna. Neno linasema haukuwa wakati, lakini neno linatufundisha wakati ufaao na wakati usipofaa tunafaa kuwa na matunda ya mhitaji, kwa sababu kama huu mti ungekuwa angalau na tunda moja haungelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tusilaaniwe na mhitaji ama na mhitaji, maana tunaonekana tumejipondoa, tumevaa vizuri, huo ni mrefu. Mtu anafikiria anaweza pata msaada kwetu. Mtu akitujia anakuta hatuna msaada. Bwana asifiwe. Badala ya kumpatia msaada, tunaongeza shida kwa maisha yake, tunaongeza shida kwa mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tujihadhari, tupate angalau neno moja ama tunda moja, wakati ufaao na wakati usiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuweze kumzalia Mungu wetu matunda yatakayomfurahisha katika huu ufalme, maana sisi ndiyo matawi na Yesu wetu ndiye mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Mti ukanyauka, na ni kwa neno moja tu, kutoka leo hadi milele, huu mti matunda yake yasiliwe, na haukuwa wakati wa tini. Neno linasema hivi. Bwana asifiwe. Kuna wakati tulikuwa tunaambiwa hapa na Dennis, mtu anaambiwa aombeshe, anasema hujanitayarisha jana. Mtu anastukiwa kama mama wa elimu apatiane neno, anasema sijajiandaa. Neno la mhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Neno la mhitaji, msaada wakati unaofaa na wakati ambao haujafaa. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu wetu atusaidie tuweze kusoma neno lake, tuweze kuliweka kwa mioyo yetu, tuweze kulitafakari mchana na usiku, likaweze kuzaa mazao katika huduma zetu na katika maisha yetu, katika jamii yetu na katika maisha yenye tunaishi. Bwana asifiwe. Ni kupitia neno peke yake tutakavyozalia Mungu wetu matunda. Bwana asifiwe. Neno likae ndani ya mioyo yetu kwa wingi, na likikaa ndani yetu kwa wingi, tutazaa mazao yalinganayo na toba yatakayomfurahisha Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anipe neema na wewe pia akupe neema. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumeambiwa ya kwamba tulitafakari neno la Bwana usiku na mchana. Na hapa katika huu mfano wa mpanzi tumeona vile neno husongwa na mambo. Bwana Yesu asifiwe. Neno husongwa na mambo linakosa kuzaa. Kwa hivyo kibarua niliwaambia ni kutafakari neno la Bwana mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu utajiri uko, udanganyifu wa mali we mwenye tumeambiwa uko, kukwazwa na kukwazana kuko, mambo yote yako, lakini tunaambiwa na neno tutupilie hayo yote mbali, tutafakari neno la Bwana mchana na usiku liweze kuzaa matunda ndani yetu. Bwana asifiwe. Nikimalizia, ningetaka nisomewe tu neno moja nikiondoka madhabahuni, nisomewe katika Luka Mtakatifu 3 na mstari wa 9. Ningetaka nisomewe, hilo si mimi nitasoma, wacha nisomewe.
Inasema katika Luka 3 mstari wa 9, na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno la Bwana. Ubarikiwe na Bwana unapozidi kumzalia matunda yalikanayo na toba. Bwana awabariki.